Hata wachawi wenzako awegi njala, wewe kufa uyo sio. Wewe sijui kutembea, nikitembea au wewe sijui kutembea wanaotoka wako warefu wa polisi. Hawa ajabu haya. Huyu huyu hapo huyu. Huyu chao. Wewe ai chao waoga. Anaoga. Ah! Ayo, boy fat. Kabisa. We. Ali mwezi wala huyo mazaa afu yuko unaoga.
Mimi na yeye tuna tofauti gani?
Mimi na wewe una tofauti. Kwanza mimi refu, wewe shawi.
Mimi na wewe wote tunafanana kwa sababu sisi wote tunamuasi Mwenyezi Mungu.
Ogomo imeo. Mimi nimefura waza.
Yaani wewe umeelewa Mwenyezi Mungu hataki mtu anayefunga amelewa pombe.
Wewe huwezi kabisa kufanana na mimi. Huwezi kufanana na wewe kabisa.
Kama wewe uelewi, ngoja nitakukomesha. Nitakugeuza mjusi, kenge au mamba.
Sema hivi ushaanza mambo wewe makujushi makubobo unajaa ushatafuna. Wewe zako ni kama wewe anaoga kuwe kujiua. Nikamwambia ukweli, ayo akamwambia acha tabia zako. Acha kabisa. Nakwambia naondoka. Shakukomesha wewe. Vipi?
Siku ile ishakuwa mikosi. Ila ngoja subiri nitaenda kumkomesha.
Wote wanaofanya tabia mimi nakomesha. Aisha mwambia ukweli. Hapo ya songa mbele. Yaani nakomesha kabisa. Wewe wakomesha. Wewe. Ah! Uno ushaniponza. Umeniponza.
Na kweli mdomo leo utakuponza kweli wewe. Ongeze.
Wewe pale uliosha pombe adhabu yote wewe ulifanya pombe tu, wewe fanya wote.
Kumbe bado jeuri eh? Una ujeuri eh?
Wewe pale wewe uliosha pombe tu, wewe ondoka. Wewe uliosha pombe. Wewe wewe.
Huyu
Ulize mwanaume, mwezi wa Ramadhani wote wewe uone aibu? Unalewa kweli afu naambia umefunga. Yaani unalewa huku unafunga, ndio unafanya nini mume wangu?
Piga. Piga huku. Piga.
Nikikuta umelewa, umekaba, yani wewe nitachokufanyia nenda.
Hivi sababu gani nadhalilika mimi? Mimi msomi mzuri, afu nashangaa nakunywa pombe, nadondoka chini, aka watoto wadogo walikojolea kweli. Hii pombe abidi niachane nayo, bora nimrudie Mwenyezi Mungu.
Shoga yangu, unisuke nywele za maana, maana si unajua tena sikukuu inakaribia hiyo. Naomba unidamshi. Unisuke nipendeze.
Usijali shoga, karibu hapa ndo saluni kwangu.
Shoga, unasuka nywele kabla ya sikukuu? Mimi kikaribia sikukuu ndo ninasuka nywele zangu.
Mi nasuka kabisa, si unajua tena sikukuu imeshafika. Biashara mwanzo.
Si zitawahi kufumuka za nywele jamani?
Sio kwa fundi mimi nikimsuka mtu hata haziwezi kufumuka.
Mi napendaga nisuke kabla ya sikukuu, si unajua tena mi mambo yangu mengi.
Yaani ukisuka leo ndo zinafumuka.
Ah, hii mwenzangu. Nataka ikishafika sikukuu ndo nisuke mimi nywele zangu zipendeze zidamshe bure. So nasuka leo la kesho vile vile nywele zinafumuka hata.
Mi ndo maana namkubali fundi wangu kwa kusuka nywele. Anasuka nywele nzuri, yani nawe karibu tu uje uwe unakuwa unasuka kwake.
Ndio nasuka hapa hizi mpaka sikukuu zinafika hizi. Utamuona mwenyewe atakavyopendeza.
Sasa wenzetu mliokuwa na unywele ni mkisuka mnapendeza. Sio kama sisi hatuna unywele. Zimelambika tu.
Yaani mi huyu ndo fundi wangu. We, yani nikija hapa anavyoni design. We, yani mpaka unapenda. Yani we subiri hiyo siku akinimaliza utaniona.
Wacha wewe, huna baya.
Karibu nayo usuke.
Asante, na mimi nitakuja kusuka ikaribia sikukuu. Shoga yangu, na mimi sikukuu nitakuja kusuka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Dangu, yaani hivyo ndio unavyotakiwa mtoto wa Kiislamu. Ona unavyojistiri, sio mazingira kama ulivyokuwa unaishi. Yaani mzuri sana ni kumbe. Sasa mazingira hayo unayokwenda nayo huo ni kama unapotea.
Mbona umemsonya?
Kwa nini umemsonya wakati mwenzako kakusifia?
Kumbe mimi anijui vizuri eh. Anahangaika na ile vazi nililolivaa. Ngoja sasa nikamuoneshe. Kwa nini mashoga?
Haya poa, karibu uje usuke hapa. Shoga yetu tabia zake bado hajaacha tu, mwezi wote huu mtukufu.
Acha mwachie nani?
Kwa kweli hata mrudii Mwenyezi Mungu mwezi wote wa Ramadhani. Ushungi mnene alitulia mwenye kapendeza hapo.
Fundi si vazi tu kama mavazi mengine.
Ni sababu ulivyovaa vile, hii tabia ushaiacha. Wewe mtoto wa Kiislamu nilivyokuona pale nimekusifu kabisa yani. Ulikuwa mstaarabu, kumbe kazi bado ungelipo nayo.
Mimi ile kazi hii siwezi nikaiacha. Manake kazi hii nimelisiwa na mabibi na mababu toka enzi za zamani. Kwa hiyo kama nataka nikuoneshe tena, nitakuonesha tena. Na hapa nimekuja kukuonesha, sijakuja kueleza maelezo mengi.
Fanya unaweza kufanya. Namshangaa sana. Mimi sasa hivi nimwambie aache tabia zile, Yanga alipo nayo. Mimi sasa hivi nipo karibu na Mwenyezi Mungu. Haja nielewa hilo. Alizami kama zamani. Ila nitamwombea dua aache ile tabia.
Fundi wangu nisuke kama unavyonisukaga. Si unajua mimi mambo yangu ya mtoko. Nataka unidamshi.
Wewe usijali, usiende saluni wakati saluni wenyewe nipo hapa mtaani.
Shoga vipi? Mbona kuwema huko?
Hatuelewi, maana sio kwa kuema huko.
Shoga, kweli leo nimeamini kama Mungu yupo kweli haswa.
Mungu yupo kivipi? Mbona hatukuelewi? Umeondoka hapo kwa kishindo alafu unakuja unasema Mungu yupo. Na maana siku zote ulikuwa hujui kama kuna Mungu.
Shoga, nilikuwa najua kama kweli Mungu yupo mwezi wa Ramadhani, lakini kilichonikuta mie, acha.
Kimekukuta nini?
Nilienda kumkomesha hapa shekhe huyo aliyopita hapa, nilienda kumkomesha, lakini mazozo niliyokutana nayo huko hatari.
Shoga yetu naye yule ushirikina. Tayari.
Inabidi aache.
Kwa mwaka huu itakuwaje pambe?
Inakusaje kuwa pambe shoga yangu? Hivyo tena, yaani kama mwenye kusuka kasuke, udugu kasuke. Umezidi kukaa bila kusuka.
Ai shoga,
Kazi. Kila siku hata usuke, siku hii ukasuka udugu upendeze, upo udugu.
mashoga zangu, yaliyonikuta huko, manake muda ule nimeshinda tu kuambia, manake shekhe alivyokuja nilikuwa nataka nikamkomeshe, lakini nilivyoenda huko yaliyonikuta.
Shoga, wala usimalize uondo. Ngoja kwanza nitazame futari yangu inaendeleaje hapo jikoni, sije nikaunguza bure mume wangu akaja kunitolea macho hapa. Futari yangu ipo vizuri.
Wewe koma.
Sasa uondo uendelee. Kama kuna mpya tuendelezane. Endelezane ubuyu. Shehe alikuwa anafanyaje?
Shoga, tupe hizo habari vizuri tu, tupate tukusikia na tuelewe.
Mashoga zangu, mimi si nilimpata yule shehe kwa mambo ya kishirikina, lakini yaliyonikuta huko shoga, hata kama nikiwahadisia mtanigea pole. Kweli mwezi mtukufu huu Ramadhani tunabidi tubadilike kwa kweli. Hiyo nini?
Tubadilike kivipi?
Unaangalia biashara.
Shoga yangu, mbona hatukuelewi jinsi hapa mtaani kote hapa tunavyokujua kwa uchawi wako huo, kwa shehe leo umeshindwa kweli, hatari.
Shoga zangu, amini siamini, ila shehe ana imani ya kweli. Uislamu huu tunabidi tubadilike, lakini mambo yaliyonikuta mimi nimekuja kukuonesha, sijakuja kueleza maelezo mengi.
Wewe tu shosti ndio ulikuwa hujaacha, wenzako tumeshaacha kitambo mambo hayo.
Shosti, wewe tu ndio uliyechelewa kuacha maovu yako. Wenzio zamani tunauheshimu mwezi wa Ramadhani na sio mwezi wa Ramadhani tu, miezi yote kumwabudu Allah.
Upo shosti?
Shoga, hizo ndo habari zako bibi wewe. Na kama umeamua kuacha habari zako za uchawi, naomba uache, uanze kusali sasa hivi, ukae vizuri, mtoto wa kike upo.
Mashoga zangu, mi yangu ndio ilikuwa ni hayo tu. Nashukuru kwa ushauri wenu. Asanteni kwa kunigia ushauri.
Ehe, sio kwa kuacha uchawi huo.
Hivi mashoga zangu, mnavyofikiria kweli ule uchawi ataacha? Maana uchawi kalisi kwenye mikono mikoo kwa babu zake, mabibi zake, yaani kazaliwa tu uchawi wenyewe kaukuta. Hivi kweli yule anaweza kaacha uchawi? Mashoga zangu kweli, na ingieni akilini.
Hey.
Kwa hiyo shoga yangu unacheka nini?
Mimi namcheka yule mchawi kibonge, hawezi akaacha.
Jamani, dada zangu, inawezekana yule kibonge yenyewe huyo pengine kaamua kuacha kweli, mdharau mtu, inawezekana kama ameacha kweli, maana mbona jana juzi hajaja kutuambia kama mimi nataka niache uchawi.
Sawa ndugu zangu, mlioongea nimewaelewa, ila muda umsubiri mtu. Saizi jua lishaisha, nataka nipue chungu changu niinjike uji. Muda tena unakaribia wa kufuturu, niinjike uji.
Haya shoga yangu, sisi tunaondoka na sisi tukawahi kupika.
Haya, karibuni.
Haya, asante.
Shoga yangu tangu muda ule hujamaliza, mimi mwenzio sasa hivi nammaliza. Una mkono mzito kweli shoga. Mimi hiki kichwa cha saba nakimaliza sio muda.
Shoga yangu.
Vipi shemeji yuko nyumbani?
Shoga yangu, shemeji yako hayupo, katoka.
Ameelekea wapi?
Katika mahangaiko yake.
Kwenye mihangaiko yake?
Kwani vipi?
Mi nimeenda kule sijamkuta.
Ovyo. Eti wewe ndo kwanza kitu sawa. Wakati unasuka vibaya vibaya, sasa sijui unasukaje sukaje, sijui niache mzuri nisuke nywele nzuri. Apendeze upo. Wewe unajisifia wakati wewe unasuka nywele za wanafunzi.
Ungempitia kwanza labda maskani kwake.
Mi nimetoka huko kwa maskani kwake sijamuona. Nimepita mote anakokaa maskani kwake sijamuona. Ndio maana nikaja kumwangalia huku.
Kwani kuna nini? Mbona nitisha hiyo shoga yangu?
Shoga yangu, kwa hizo nywele unazosuka ndio za sikukuu au ndio za kurudia shule kama mwanafunzi? Maanake Mama Samia ameruhusu hata kama mtu akizaa lazima arudie shule tu.
Maana usukaji huu mimi nimeupenda tokea nilikuwa nasuka shule ya msingi hadi sekondari.
Bado naendelea kusuka na sitauacha.
Mke wangu. Mke wangu, kumbe ufungi.
Mi nilikuwa nafunga lakini nimekiona chakula kimechewelea na mi nimekiona kukimwaga gari ndo nakula.
Chakula umekula we mwenyewe usiku, saizi bado unakitamani hicho.
Mi nimekistiri, tungekimwaga tungepata dhambi.
Hamna kitu shoga yangu, kwani kuna ubaya kumuuliza shemeji?
Sio kawaida yako, maana kumuuliza shemeji yako mara mbili mbili naona hadi ajabu.
Shoga yangu, mimi ninarudi, unajua kumwangalia shemeji, mradi hayupo mimi naondoka nyumbani.
Sawa shoga yangu, unaondoka vipi? Tuondoke nyumbani ukamsubirie.
Hamna shida, nitakuja siku nyingine.
Sawa basi tuondoke.
Haya, hamna shida.
Hiyo tabia siku nyingine ijirudie.
Sawa, nimekuelewa. Siku lingine siwezi kurudia tena.
Haya, nyanyuka twende ndani tena. Sio unakula kula chakula hadharani hapa. Mwezi huu wa Ramadhani. Ainuka.
Kila mtu anasuka usukaji anaotaka. Angenyoa kipara je, ingekuwaje?
Sio kwa nywele hizo za shule za msingi.
Msimseme mwenzenu kisa kasuka nywele za shule.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hehe, sio kwa ustazi huo.
Shoga, mbona umenikeneka mwenzio?
Wewe ndio unamsema mwenzio. Kisa akamkeneka yule ustazi. Mwenyewe ulikuwa mkubali kabisa.
Sasa hivi amebadilika, sio kama mwanzo. Amekuwa ustazi kweli kweli.
Mimi ndo nishakumaliza kusuka hapo, shoga yangu, nyanyuka ingie mwenzio. Kilemba tu. Wafundi mwenzangu vipi? Tangu muda ule kwa kichwa bado hajakimaliza tu. Kama umekishindwa niachie mimi mwenzio. Mimi manake bingwa wa kusuka nywele kama hizo. Mara umesuka, mara umefumua, mara mkongue mba.
Salamu alaikum ustazi.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ustazi, afadhali hapa nilipokukuta njiani ndio nilikuwa ninakuja kwako.
Naam.
Maana yake ndio nilikuwa natoka huko nyumbani.
Unakuja kufanya nini?
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako ili uje kunifundisha kuhusu kusoma dua.
Sawa, mimi nitakufundisha, ila kama nilivyokuambia kuna mazoezi kwenda msikitini, hadi kule kuna maduana yao, ila mimi nitakuja kumalizia. Kwanza nashukuru sana kwa jinsi ulivyokaa chini ukafikiria mwenendo ulivyokuwa nao ulikuwa sio kabisa. Kwa hiyo nakuombea Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa hapo ulipofikia,
Insha Allah.
na waambie na wenzako.
Nitawaambia ustazi. Sawa, haina shida.
Basi inshallah.
Mbona umerudi mapema?
Nirudi mara moja
Umefata nini?
na kitu nakifata,
Kitu gani?
ngoja niende kuangalia.
Aya, nenda ukakiangalie na kusubiria papa, twende wote madrasa. Huyo mtoto kasahau nini? Hata mimi baba yake anashindwa kuniambia. Vipi, umekiona? Kwani umefata nini mwanangu? Hebu niambie kwanza.
Baba, kwani ule ubwabwa upo wapi?
Ah, kumbe umeufuata ule ubwabwa. Ai, mamako kaupiga wote fyu.
Ha, kwa hiyo mara leo bado kufunga.
Leo mwanangu mama yako hajafunga. Kwa hiyo wewe subiria baadaye apike mwingine, utakuja kula.
Baba, mimi nimefuata ubwabwa, kwa hiyo narudi madrasa.
Sawa mwanangu, na mimi nilikuwa naelekea huko huko. Kwa hiyo tuondoke madrasa.
Udugu vipi? Mbona una haraka haraka? Unawahi wapi? Niambie kulikoni?
Shoga yangu, nimetoka huko kwa ustazi huko.
Kufanya nini?
Nimeenda kumuomba aanze kunifundisha dua. Na mimi nataka nianze kutubu, nataka nianze kuswali.
Makubwa leo. Ehe. Kakwambiaje ustazi?
Kaniambia basi insha Allah sawa, nitakufundisha dua ila nifanye mazoezi kuhusu msikitini, niwe kila siku niende kuswali, niende lakini na wenzangu.
Basi sawa shoga yangu, nimekuelewa.
Haina shida.
Basi sawa udugu, kutokana wewe umebadilika, inabidi tuwapitie na mashoga zetu tuelekee msikitini.
Sawa insha Allah, haina shida.
Amina.
Basi sawa shoga yangu, basi tuondoke tuwapate wenzetu.
Ah, haina shida, tuende shoga yangu, haraka haraka mbio mbio.
Mbali yao.
Tangu dawa badilisha tu ile nguo, fanya haraka twende. Mimi nitakuacha bwana, fanya haraka tuondoke. Fanya haraka twende, tunachelewa tutawahi.
Shoga yangu nakuja na wewe unga dogo.
Shoga yangu umesema unabadilisha, kumbe mbadilisha mtandio tu peke yake. Na lako. Ovyo.
Na wewe shoga yangu, una taa dogo. Hem, tuondokege tunachelewa. Tunachelewa bwana, tuondoke.
Hey, umenikera babu.
Wewe njoo. Wewe njoo.
Mimi
Njoo hapa.
Yangu nikopeshe sabuni.
Shoga yangu kutoka mtaa wote wa nane huku kuja kukopa sabuni. Unataka sabuni ngapi shoga yangu?
Moja tu inanitosha.
Sasa zingekuwa mbili au tatu. Shoga yangu kutoka mtaa nane huko mpaka huku sabuni yenyewe moja, ungechukua mbili au tatu, hata mfuko mzima.
Moja tu inanitosha hiyo. Shoga yangu, sabuni yenyewe ya kukopa. Hapo nataka nikope mfuko mzima kweli. Sikutaki kukimbiana baadaye kwa kulipa deni.
Ngoja nikupe.
Ah, asante shoga yangu.
Shoga yangu nakushukuru. Unanishukuru nini? Wakati nakudai.
Jamani wenyewe hodi.
Nimekwambia uje hapa, sina kuita.
Dada, kwa jambo gani dada?
Sogea hapa. Sogea hapa.
Dada, nifanya nini tena dada?
Sogea hapa, mimi sina kuita au? Kwanza subiri, sio kelele.
Kwa jambo gani tena dada?
Sio kila siku kumuona simba anakula nyama. Mwaka mwingine simba anakula majani.
Sawa, una maana gani dada kusema kila siku simba anakula nyama, leo anakula majani? Una maana gani dada?
Namaanisha hivi. Maana ni uni nimeacha.
Umeacha?
Changamka naye udugu. Hey, mambo haya sabuni na viani koma jamani.
Karibuni.
Tumekaribia.
Dada yake unauza sabuni?
Nauza sabuni na kopesha wewe tu.
Shoga yangu na wewe hali ngumu.
Hali ngumu kajenga nyumba Kariakoo.
Si hapa jamani, hatujaja kuchelewa. Tumekuja hapa ndio kuwapitieni, tuelekee msikitini tukaswali.
Kuswali tokea lini shoga yangu wewe?
Shoga yangu, kuanzia leo ndo tumewapitia hapa, bado twende msikitini. Na tukitoka hapa tunampitia Maserani, tukampitia mwenzetu tunaenda msikitini.
Mimi siamini.
Nimeshakwambia nimeacha.
Basi sawa, kama umeacha nashukuru Mungu. Da, lakini siamini macho yangu. Umeacha dada, umeacha.
Uamini kwa sababu ndugu yangu nyumbani. Ukijiona una njaa njoo nyumbani ule chakula. Mimi nikuja kufuturu pale na manake sasa hivi nafutulisha. Na kuna madrasa kidogo nimefungua na uje pale kujidurusi durusi wenyewe mashehe wanasema. Kukuu mwezi ikifika mfungo mosi na kuomba ndugu yangu hiyo kula nyumbani.
Nije mimi tu au
Hadi na mafamilia wote, mama, baba, karibuni, wifi, watoto wote. Unajua si Waislamu.
Sawa, nimekueleweni, ngoja nipeleke biashara yangu ndani, twendeni masjidi. Nyie tangu muda ule bado mmekaa chini tu, baada ya kuinuka twendeni masjidi.
Niwekee sabuni shoga yangu, nikirudi nitakuja kuipitia.
Na kibonge, hebu nyanyukeni babu wewe. Kuchelewesha muda huu.
Haya, nashukuru. Haya dada, mimi nawahi kwanza kwenye mishemishe zetu.
Haya, asante.
Nashukuru, alhamdulillah.
Haya.
Dada,
Au nije? Nije kaka.
Dada usifanye hivyo, hapendi.
Kwa heri we.
Udugu.
Unaambie.
Udugu na wewe nda wote ndani. Ovyo. Umekaa ndani tu kama utumbo, utokege nje huku.
Mashoga zangu kulikoni? Mbona hivyo?
Kwani tumekuwaje?
Jazoeni kuja nyumbani kwangu hivyo.
Shoga, si tumekuja, kuna habari tumekuja nayo.
Habari gani?
Tunatakiwa twende msikitini shoga yangu tukaswali.
Msikitini kuna nini tena?
Mashoga zangu tunaenda kuswali.
Kuswali tena?
Shogangu kuswali. Hivyo si tumeshapitiwa huko, tumekusudia hapa na waitu tunaenda msikitini kuswali. Nenda kajiandae twende msikitini.
Ah, mashoga ngoja nikachukue uzi, ondokeni msikitini. Ah, nisubirini nakuja.
Kumekucha, kumekucha.